Ni'matul hidayah litauhidi wal iman, na neema ya uongofu. Yamunnuna alaika an aslamu, hawa mabedui wanakusimbulia ewe Muhammad eti wao wamekwisha ingia katika Uislamu. Qul, waambie ewe Muhammad, la tamunnu alayya islamakum, musinisimbulie ati kuingia kwenu katika Uislamu. Balillaha au balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman. Kumbukeni tu kitu kikubwa, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye aliyewafanyia nyinyi ihsani na wema mkubwa kabisa, akawaongoza nyinyi mukawa katika imani na Uislamu. Al-inabatu ila dari al-khulud, ukimwona mtu amepanuliwa kifua chake na Allah akawa ni mwenye kuukubali Uislamu na kuufuata Uislamu, basi anakuwa ni mwenye kuelekea kwa Allah na kutubia kwa ajili ya kuitaka nyumba ya akhera. Watajafi an dari al-ghurur, na utamwona mtu anageuka na kuachana na nyumba hii inayodanganya, yani ulimwengu. Walistidadu lilmauti qabla almaut, akajiandaa na mauti kabla hayajafika mauti hayo. Huyu ndiye aliyefunguliwa moyo wake. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dallun, nyote nyinyi mumepotea, illa man hadaituhu, isipokuwa yule ambaye nimemuongoza mimi. Fastahduni, basi takeni enyi waja kuongozwa na mimi, ahdikum, nami nitawaongoza. Kwa hivyo tutakeni ndugu zangu Waislamu katika maombi yetu kumwomba Allah atudumishe katika uongofu. Na miongoni mwa neema kubwa ambayo inatupasa sisi tuishukuru ni neema ya kuwa sisi tumepata uongofu. Walau shaa Allah, lau angelitaka Allah subhanahu wa ta'ala, la adhallak, angelikuacha kupotea, lakini Allah amekuongoza. Kwa hivyo mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya uongofu. Lam yakhlu qaumun min hadin, Allah azza wa jalla hakuacha umma wowote bila muongozi au kiongozi. Wada'in ilaiha, na wala hakuacha umma wowote katika umma zilizopita pasina mtu wa kuwalingania. Waman yurid an yudhillahu, ama yule ambaye Allah anataka kumwacha kupotea, yaj'al sadrahu dhayiqan harajan, hujalia kifua chake kikawa ni chenye dhiki. Hata akiambiwa Uislamu anasema Uislamu huu ni mgumu, kwa sababu kifua chake kishakuwa ni kizito na chenye kuona tabu. Ndiyo Ali radhiallahu anhu anasema, Mtume alikuwa akiniambia saa zote, omba Allahumma hdini, ewe Mwenyezi Mungu niongoze mimi, wasaddidni, na unipe mwelekeo wa mambo ya sawa. Bali Mtume mwenyewe akiomba akisema, Allahumma as'aluka alhuda, ewe Mwenyezi Mungu na kuomba uongofu, wattuqa, na uchamungu, walafafa, na yale mambo mabaya niyaepuke, walghina, na nakuomba ewe Allah unipe mimi ukwasi, utajiri, na utajiri mkubwa ni qanaa. Enyi ndugu zangu Waislamu,